Reporting live from New York One Chopper, an Oscorp truck carrying plutonium has been hijacked. A police chase is in progress.
Ni nani hamfahamu Spiderman? Ni nani hamfahamu shujaa mwenye nguvu za buibui ama spider kwa Kiingereza, anayekwea ukuta kupitia mikono yake na kutoa nyuzi kwenye mikono yake? Haijalishi uwe ni mpenzi wa filamu ama sio mpenzi wa filamu, nina uhakika kwa kiasi kikubwa neno ama jina Spiderman linapotamkwa basi sio geni masikioni pako. Muonekano wa vazi lenye rangi nyekundu pamoja na bluu lenye mistari meupe iliyochorwa kwa ustadi wa draft pamoja na mask iliyoziba uso na vioo kwa sehemu ya macho. Tumeshuhudia na tumeona watu wengi sana wakivaa vazi kama la Spiderman na kufanya matendo kama anayofanya Spiderman kwenye filamu zake. Spiderman ni karakta wa kufikirika aliyetengenezwa kwenye filamu kwa ajili ya kuburudisha watazamaji. Ingawa wengi wanamfahamu Spiderman, lakini bado kuna mambo mengine mengi usiyoyafahamu juu ya karakta huyu maarufu. Leo A Digital kupitia movie review ninakusogezea mambo matano ambayo hukuyafahamu juu ya karakta ya Spiderman. Huenda uliwahi kuyasikia ukayatilia maanani au kuwahi kuyafahamu kabisa. Jambo la kwanza, mpaka sasa Spiderman ameonekana katika filamu 8 kama lead character au lead actor pamoja na movie nyingine 4 ambazo alicheza au alionekana kwenye baadhi ya scene kama cameo. Movie ambazo Spiderman alionekana kama lead character ni pamoja na Spiderman 1, 2 na 3 ambazo zilichezwa na Tobey Maguire akicheza kama Spiderman au akicheza kama lead character ndani ya hizo filamu. Filamu nyingine ni The Amazing Spiderman 1 na 2 ambazo zilichezwa na Andrew Garfield ambaye ndo alicheza kama lead character au alicheza kama Spiderman ndani ya hizo filamu. Filamu nyingine ni Spiderman Homecoming, Spiderman Far Away From Home na Spiderman No Way Home ambazo zilichezwa na Tom Holland akicheza kama Spiderman na ndiye alikuwa lead character ndani ya hizo filamu. Filamu nyingine ambazo Spiderman alionekana kwenye baadhi ya scene tunasema kama cameo ni pamoja na Avengers Infinity War, Avengers Endgame pamoja na Captain America Civil War. Hizo ni baadhi ya movie ambazo Spiderman alionekana kwenye scene tofauti tofauti, lakini yeye hakuwa lead character. Character ya Spiderman pia imeonekana kwenye baadhi ya animation au katuni kama Your Friendly Neighborhood Spiderman pamoja na Spiderman Into the Spider-Verse. Mpaka sasa Spiderman amefanikiwa kuonekana kwenye filamu hizo nyingi, lakini Marvel wametutangazia pia kuna ujio wa filamu nyingine ya Spiderman ambayo itachezwa na Tom Holland akiwa kama lead character ndani ya hiyo filamu, na wamesema itatoka tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2026. Jambo jingine usilolifahamu juu ya karakta maarufu ya Spiderman. Mwimbaji maarufu duniani marehemu Michael Jackson ni mmoja kati ya watu maarufu ambao walitamani kucheza karakta ya Spiderman, na hili linathibitishwa na aliyekuwa baba mzazi wa Spiderman, nikimaanisha mtu ambaye alimuunda Spiderman au alimtengeneza Spiderman, Stan Lee, marehemu Stan Lee alizungumza na vyombo vya habari akasema kwamba Michael Jackson aliwahi kumfuata na kumwambia kwamba anaomba nafasi ya yeye kucheza kama Spiderman, ingawa Marvel walikataa. Michael Jackson hakukatisha nia yake, akaonesha nia ya kutaka kununua kampuni nzima ya Marvel ili aweze kupata nafasi ya kucheza tu karakta ya Spiderman, ingawa pia Marvel walikataa. Hiyo ilikutokana na Michael Jackson kumpenda sana au kupenda sana ile karakta ya Spiderman, lakini Marvel walikataa na chance hiyo au nafasi hiyo kucheza kama character, ya kucheza kama Spiderman wakampa Tobey Maguire, na movie ya kwanza Spiderman ikatoka mwaka 2002. Huenda angefanya vizuri ama asingefanya vizuri, hatufahamu, lakini ni moja kati ya watu ambao waliipenda sana karakta ya Spiderman. Jambo jingine ambalo usilolifahamu juu ya karakta ya Spiderman ni kwamba karakta ya Spiderman ni karakta ambayo ilipingwa sana wakati wa uanzishwaji wake au wakati inatoka. Hili pia linathibitishwa na mwanzilishi wa Spiderman ambaye ndo marehemu Stan Lee. Alizungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba Spiderman wakati anamuunda, wakati anamtengeneza, ni karakta ambayo ilipingwa sana. Anaelezea kwamba publisher wake wa vitabu vya Marvel Comics aliwahi kumfuata Stan Lee na kumwambia Stan Lee, tutengeneze karakta mpya, na Stan Lee akakubali. Na siku hiyo Stan Lee wakati anarudi nyumbani, alitazama ukutani na akamwona buibui akipanda, hivyo akapata idea ya kutengeneza mtu ambaye atakuwa na nguvu kama za buibui. Hivyo basi akakaa akatunga nguvu, akaandika, akamtengeneza karakta ambaye ni Spiderman, akampa na jina na kila kitu. Lakini Stan Lee akazungumza akasema kwamba alitamani kufanya kitu tofauti juu ya superheroes, yani juu ya watu ambao wana nguvu.
Kwa hiyo akaamua kumtengeneza Spiderman, akamtengeneza ni hero ambaye ni kijana, lakini akaamua kumuongezea na kitu kingine cha ziada. Akasema kwamba akamweka Spiderman akiwa na matatizo binafsi, tunasema personal problems. Ndio maana unatazama kwenye filamu nyingi sana za Spiderman, Spiderman ni superhero ambaye anasumbuliwa na matatizo kama mahusiano, anasumbuliwa na umaskini. Ni baadhi ya sifa ambazo Stan Lee wakati anamtengeneza Spiderman aliamua kuziweka. Kwa hiyo baada ya kumtengeneza akampelekea publisher wake ili aweze kumpublish huyo Spiderman. Wakati anampelekea, Stan Lee anazungumza kwamba publisher wake alimwambia hilo ni wazo la kipumbavu katika mawazo ambayo yaliwahi kutokea kabisa kwa Stan Lee. Hivyo basi Stan Lee aliumia sana na akaamua kurudi nyumbani, huku wazo la Spiderman lipo kichwani, lakini ndio hivyo limekataliwa na publisher wake kwa ajili ya kuweza kutoka. Kwa wiki nzima, siku zinazidi kwenda, character Spiderman inazidi kumsumbua Stan Lee kichwani, huku publisher wake amekataa kupublish. Siku moja kuna majarida ambayo yanatoka Marekani, basi Stan Lee akaamua kusema kwamba ili aamue kumfuta character Spiderman kichwani kwake, akaamua kumweka kwenye hilo jarida ambalo litakuwa linaenda kwa watu, ili tu kwamba sasa awe amesema ameshamtoa akamalizana naye. Baada ya kumweka kwenye ile jarida, basi ile jarida likaja likauza kwa kiasi kikubwa tofauti na matarajio. Na ndipo publisher wake akaamua kumrudia Stan Lee na kumwambia kwamba yule character wa Spiderman ambaye nilimkataa mara ya kwanza ndiye character ambaye ameuza jarida kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo tumtengeneze. Na ndipo hapo ikawa ndo ukawa ni mwanzo ama kuzaliwa kwa character maarufu Spiderman. Huenda Stan Lee asingemweka kwenye kijarida, leo hii tusingekuwa tunazungumza mambo mengine, tusingekuwa tunamzungumzia Spiderman tena, tusingemfahamu labda. Jambo jingine usilolifahamu juu ya character maarufu wa Spiderman ni kwamba haki miliki za character wa Spiderman hazimilikiwi na Marvel kama ambavyo wengi wanafahamu. Haki miliki za Spiderman zinamilikiwa na kampuni ya Sony. Hii inarudi kwenye miaka ya 90 ambako Marvel wakiwa kama waanzilishi wa karakta ya Spiderman walipitia kipindi kigumu cha umaskini, hivyo kampuni ya Marvel ikashindwa kujiendesha, ikashindwa hata kulipa mishahara ya wafanyakazi wake. Ndipo Stan Lee pamoja na viongozi wengine ndani ya Marvel wakaamua kuuza haki miliki za baadhi ya karakta wao kwa ajili ya kupata pesa za kuweza kujistahimili, na ndipo sasa Spiderman akauzwa kwenye kampuni ya Sony. Ndio maana mpaka leo kampuni ya Sony ndiyo ina haki miliki za kutengeneza lakini pia kusambaza movie zote au filamu zote zinazohusu karakta ya Spiderman. Jambo jingine usilolifahamu juu ya karakta ya Spiderman ni kwamba role model wa Spiderman ni Superman. Unaweza ukajiuliza role model, karakta wa kufikirika anakuwaje na role model? Ni kwamba Stan Lee ambaye ndio mwanzilishi wa karakta ya Spiderman anazungumza kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana karakta ya Superman, na ndio maana hata ukitaja majina unaona Superman na Spiderman ni kama majina ambayo yanaendana. Baada ya kupata nguvu za Spider wakati anamtengeneza Spiderman, sasa anasema kwamba kitu kama jina pamoja na rangi za mavazi zilikuwa influenced na karakta ya Superman. Hayo ndio mambo ambayo ulikuwa huyafahamu juu ya karakta ya Spiderman. Sasa umeyafahamu. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, TikTok, Twitter pamoja na YouTube kwa jina moja tu la A Digital. Jina langu naitwa Emmanuel. Bye bye.